E bana, ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa mnyama Simba Sports Club ni hii leo ya Agosti 8, 2026 katika Simba Day, siku rasmi kabisa ya uzinduzi wa jezi zao mpya pamoja na kuwafahamu wachezaji wa ingizo jipya katika msimu huu wa 2026-27 Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Shughuli hiyo imeweza kufana tangia tu ilipokuwa imeanza majira ya asubuhi. Wameonekana mashabiki wa mnyama Simba Sports Club wakiwasili katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam uliopo Temeke. Tamasha likipambwa na burudani murwa ambayo imewakutanisha mashabiki, wasanii pamoja na ma DJs, watangazaji wakubwa kutoka nchini Tanzania wakilisherehesha tamasha hilo. Tumeweza kushuhudia pia michezo ambayo imesindikiza tamasha hilo, ambapo kuna michezo kadhaa ambayo imepigwa ikihusisha vilabu kutoka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Kwa upande wa mchezo wa kwanza ambao umeshuhudiwa katika tamasha hilo hii leo ni mchezo wa Simba SC Under 17 akizichapa dhidi ya Nkimi FC Under 17, ambapo mchezo huo umeweza kutoka sare ya magoli 2-2. Mchezo wa pili ulikuwa ni kati ya Simba Management ya Simba ikizichapa dhidi ya Equity Bank, ambapo mchezo huo Simba Management iliweza kumchakaza Equity Bank kwa mabao 3-0. Mchezo wa tatu katika tamasha hilo ambao ulikuwa ni watangulizi pia ilikuwa ni kati ya Simba Legends dhidi ya KT Veterans, ambapo katika mchezo huo matokeo ilikuwa ni Simba Legends mabao 4-1 dhidi ya KT Veterans. Mchezo wa nne ulikuwa ni kati ya Simba Queens dhidi ya Tanzanite Queens, ambapo katika mchezo huo Simba Queens wameweza kuibuka washindi kwa kuibuka na magoli 2-1 wakimchapa Tanzanite Queens. Hiyo ni moja kati ya michezo ambayo ilikuwa ni ya utangulizi katika tamasha hilo kubwa la Simba Day hii leo. Mchezo pekee ambao unasubiriwa kwa sasa ni mchezo ambao umewakutanisha mashabiki hao wa Simba Sports Club katika tamasha hilo, ambao utakutanisha Simba Sports Club Senior Team itakayochapa dhidi ya Polisi ya nchini Kenya. Itakuwa ni majira ya saa 1 usiku baada ya tamasha hili kufikia ukingoni. E bana, tamasha linaendelea na linaendelea kuonesha creativity mbalimbali ambayo imeendelea kuwagusa mashabiki wa mnyama Simba Sports Club ambao wamehudhuria katika tamasha hilo, akionekana pia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Ahmed Ally, semaji la CAF, akiingia katika uwanja huo huku akimshikilia Simba, akionekana kama vile askari wa wanyama pori, akimleta Simba wa ukweli, Simba mnyama halisi katika uwanja huo wa Uhuru jijini Dar es Salaam Temeke. Bwana, tuendelee kufuatilia tufahamu mpaka mwisho wa tamasha hili na kufahamu pia matokeo ambayo Simba Sports Club watayapata baada ya kucheza na timu ya Polisi ya nchini Kenya. Endelea kufuatilia Manyuz TV, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.